الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, tunaendelea na kipindi chetu cha Aqidatul Wasitiyya, ikiwa katika darsa yetu ya leo ndio tunaanza kuingia katika maneno ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah aliposema, fahadha i'tiqadu al-firqati an-najiya al-mansura ila qiyam as-sa'a ahli as-sunna wal jamaa, wa huwa al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'th ba'da al-maut wal iman bil qadar khairihi wa sharrihi. Anasema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, fahadha, neno fahadha isharatun ila ma tadhammanatu hadhihi ar-risala, inaashiria yale ambayo yaliyokusanywa katika ujumbe wa kitabu hiki, min al-aqaidi al-imaniya, kutokana na itikadi ambazo ni za kiimani, allati ajmalaha biqawlihi, yale maneno ambayo aliyoyapamba kwa kule kusema kwake katika maneno yake, wa huwa al-imanu billah, kwamba maana yake nayo makusudiwa ni kumwamini Allah. Ndio akasema fahadha, ay fahadha ishara ila ma tadhammanatu hadhihi ar-risala, ni ishara ya kuonyesha yale yaliyobebwa, yale yaliyokusanywa na hiki kipindi au yaliyokusanywa na hiki kitabu katika hii i'tikadi. Ndio akasema fahadha i'tiqadu alfirqatu najiya, hii ni itikadi. I'tiqadi ni masdar ya i'taqada kadha idha ittakhadhahu aqida, ni pale mtu anapoitakidi jambo hili, mimi naitakidi jambo hili, kwamba pale anapolifanya kwamba ndiyo aqida yake. Na tunapozungumzia neno aqida, hiya ma yaqidu alayhi almar'u qalbahu, ni yale ambayo mtu yanafungamanisha na moyo wake, yani anaitakidi ndani ya moyo wake. Mfano utasema i'taqadtu kadha, i'taqadtu kadha, nimeitakidi jambo kadha, kwa maana ai aqaltu alayhi alqalb, moyo wangu nimeufungamanisha na jambo hilo na dhamiri yangu pia. Kwa hiyo asili yake unakuta jambo hili limechukuliwa kutokana min aqdil habli, kama vile mtu anavyofunga kamba, idha rabatahu, anapoifunga, thumma istumila fi aqidatul qalbi, kisha hii ikatumiwa katika aqida ya moyo, wa tasmimihi aljazim. Kwa nini unapochukua kamba ukiifunga, lengo yake kwamba iwe imekuwa imara. Ni vile vile unapokuwa wewe umefungamanisha moyo wako na Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lake kwamba ni itikadi yako watakiwa iwe imara. Kwa hiyo fahadha i'tiqadun, hii ni itikadi ya nani? Ni itikadi ya alfirqa, ya kundi. Alfirqa ni taifa waljamaa annajia, kundi lililookoka, ay allati salimat min alhalak, ni kundi lililosalimika na maangamivu, washurur, na kundi lililosalimika na shari, fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Hii inaitwa ni alfirqatu annajia, ni kundi ambalo ni okovu. Alfirqatu annajia ay allati salimat min alhalaki washurur fi dunya wal akhirah wa hasalat ala saada, na ni kundi ambalo lililofikia katika saada, ubwana, utukufu. Wa hadha alwasf maakhudhu min qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na sifa hii tuliposema kwamba hadha i'tiqadu firqatun najia, hii ni itikadi ya kundi ambalo ni kundi okovu. Neno hili limechukuliwa katika hadithi ya Mtume aliposema sallallahu alayhi wasallam, La tazalu taifatun min ummati ala alhaqi mansura, halitoacha kuweko kundi ambalo kwenye umma wangu litakuwa ni kundi la haki tena lenye kunusuriwa, lenye kupata nusra. La yadhurruhum man khadhalahum, hawezi akalidhuru kundi hilo yoyote yule atakayelitweza, atakayelidhalilisha, atakayelisema vibaya, hata yatiya amrullah, mpaka itakapokuja amri ya Allah. Kwa hiyo huwezi ukalisema vibaya kundi ambalo ni firqatun najia hata siku moja. Kwa hiyo Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tazalu taifa min ummati ala alhaqi mansura, haitoacha kuwa kundi katika umma wangu kwamba ni lenye kunusurika, kuwa liko kwenye haki na kuinusuru haki. La yadhuruhum man khadhalahum, hakuna atakayewadhuru, hakuna atakayeweza kulidhuru kundi hili, kwa sababu kundi hili liko katika haki. Hata yatiya amrullah, mpaka ije amri ya Allah, kama alivyopokea hadithi Imam Bukhari. Almansura ay almuayyadatu ala man khalafaha, kundi lililopewa nguvu kwa kila atakayelikhalifu. Kundi hili ni mansura, tayari limenusuriwa ila qiyami saa, mpaka kije kiyama, kwa maana mpaka yaje mauti. Bimajii rih allati takbadhu ruha kulli mu'min, ule ule upepo wa mwisho ambao utaondoa waumini wote wafe, itakuwa labda ndio mwisho wa akida hii. Lakini watu wataendelea kuwa katika haki na wataendelea kuwa katika haki ya kuinusuru na kuitetea akida hii Ahlus Sunna wal Jamaa mpaka kije kisimame kiyama. Ama kiyama kile ambacho kitakachokuwa kwamba ni mwisho wa dunia, fahiya la taqumu illa ala shirari nnas, kile hakitosimama ila kwa wale watu wabaya, lakini waumini wote watakufa kabla ya kiyama kile. Kwa nini? Kwa maneno yale ya Mtume kwamba itakuja upepo, upepo ambao utakuja ua wote wale waumini waondoke, wakazikwe, wote wataondoka. Lakini baada ya hapo ndiyo kitakuja sasa kile kiyama ambacho ni kikubwa, ambacho hiki katika asili yake hakiwezi kusimama ila ni kwa wale ambao ni shirari nnas, ni waovu wa watu. Lima fi sahihi Muslim, kama ilivyokuja katika sahihi Muslim, la taqumu saa, hakitosimama kiyama, hatta la yuqala fil ardhi, mpaka ifikie kwamba hakusemwi katika ardhi hii Allah Allah, hakuna atakayetaja jina la Allah. Imamu Al-Hakim amepokea pia katika hadithi ya Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhuma, wa fihi, yani katika ndani ya maneno yake asema, wayab'athu Allahu riha, Allah ataupeleka upepo, rihuha rihul misk, upepo ambao harufu yake ni kama harufu ya miski, wa massaha misul harir, na ukiangalia ule ushika ule upepo ni kama vile hariri ilivyo. Fala tatruk ahadan fi qalbihi mithqal dharrati min iman, hautomwacha yoyote yule ambaye ndani ya moyo wake mna ile chembe ya iman, illa qabdatuhu, ila itamuondoa, itamuua tu. Thumma yabqa shiraru nnas fa alaihim taqumu saa, kisha watabaki wale waovu katika watu, na kwa watu kama hao ndiyo kitasimama kiyama. Kwa hivyo hadha i'tiqadu alfirqatu najia, hii ni itikadi ya kundi okovu almansura, kundi ambalo lenye kunusuriwa ila qiyami saa, mpaka kitakaposimama kiyama, ambao ni kundi la ahli sunna wal jamaa. Ni kundi la hawa wanaoitwa ahlu sunna wal jamaa. Ni nani ahlu sunna wal jamaa? Ahlu sunna wal jamaa ni wale ambao walioshikamana na sunna. Hum ay hao ahlu sunna. Sunna nini? Hiya tariqatu allati kana alaiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sunna ni ile njia waliokuwa nayo Sawa, ni njia ambayo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe ni katika kauli na vitendo na takrirati. Kwa hiyo ndio hawa wanaitwa ni ahlu sunna, ay ahl bilkasri ala annahu badalun min alfirqa. Hii neno ahlu hapa imepata kasri kwa sababu imekuja badala ya firqa. Ingekuwa ni ile ile firqatun sunna ni lipi? Ni kadhaa. Lakini kusema ahli sunna imekuja kama vile ni badal min alfirqa. Kwa hiyo inajuzu pia arrafu ala annahu khabaru almubtada, ay ahlu sunna. Sawa. Kwa hiyo ahlu sunna hiya tariqatu allati kana alaiha rasulullah, ni lile kundi, ni njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, min aqwalihi wa af'alihi, katika kauli zake na vitendo zake, wa takriratihi, na yale yaliyofanywa mbele yake akayakiri. Na wameitwa hawa kwa jina la ahlu sunna, yani wasummu ahla sunna lintisabihim lisunna, kwa kuwa wao wamenasibiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, duna ghairiha min almaqalat, pasi na maneno mengine na mambo mengine, wameshikamana na sunna. Wal madhahib, hawakushikamana na madhhab wala nini, kwamba mimi madhhabu fulani madhhab madhhabuna madhhab ahlu sunna wal jamaa, madhehebu yetu ni madhhabu ahlu sunna wal jamaa. Tukibaki hivyo tutabaki tukiwa tuko katika haki, tutabaki tukiwa tuko katika salama, kwa sababu tumeshikamana na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wameepukana na njia ambazo ni za wale wenye maqalat wal madhahib, na wenye madhhab, bikhilafi ahli albid'a, kinyume cha watu wa bid'a, fa innahum yunsabuna ila bid'ahim, hawa watanasibishwa kwenye bid'a yao. Wewe ukiitwa ni ahlu sunna, basi kutambuka kwako au kutambulika kwako ni kwamba wewe umeshikamana na sunna. Kinyume chake ukiwa ni mtu wa bid'a, basi wewe utaitwa kwamba ni katika ahlul bid'a, fa innahum yansabuna ila bid'ihim wa dhalalatihim, hawa wanasibishwa katika bid'a zao na upotovu wao, kama Qadariya wal Murji'a. Watarat yunsabuna ila imamihim, nyingine unasibishwa kwa imamu wao kwa upotovu wao, Jahamia, Qadariya, Rafidha au Khawarij. Hapa ndio maana Ahlus Sunna wal Jamaa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.